Wa Kaya eneo bunge la Rabai kaunti ya Kilifi wamesema hawako tayari kuuza ardhi ya misitu ya Kaya katika eneo hilo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Mzee Mwawara Garero, wamedai kuna watu ambao wanatumiwa na mabwenyenye kuwashawishi wazee hao kuuza sehemu ya Kaya Mudzimwiru.
Kuna watu wanaotumiwa na wakubwa fulani kuja kutushawishi sisi wazee wa kaya tuuze kaya Mudzimwiru, ambapo sisi wenyewe wazee tunajua ile sisi ni washikilizi, lakini ni mali ya Warabai au ni mali ya serikali. Sasa ombi letu ni kwa hao hao wanaojificha na hao watu wanaotujia kutushawishi kuuza huo msitu, tunataka heshima, tuheshimu jadi za watu.
Garero amekemea suala hilo akisema jamii ya Warabai inategemea misitu hiyo kwa shughuli za kimila. Garero aidha ametaka idara ya mazingira na misitu na ile ya makavazi ya kitaifa kuvalia njuga suala hilo.
Nina ombi kwa shirika la National Museums of Kenya, hao ndio washikilizi wa hii misitu yetu. Tunataka msaada wenu wa dharura. Hili jambo mliingilie, mumtafute huyu bwenyenye ni nani. Sisi hatutaki na tunataka nyinyi pamoja na sisi tukatae na tulani kitendo hicho, kwa sababu kama wazee wangeyauza hayo makaya tokea nyuma, ingekuwa ni historia tu, pale palikuwa na kaya, pale palikuwa na kaya. Hatutaki kusema pale. Tukiwa tunasema tunapigana na tabia nchi, tupande miti kwa wingi. Sasa tutaipanda wapi? Mashamba yetu ni kidogo, ni misitu tuipande miti ili ijae miti kukabiliana na hali ya anga ilivyo.
Kwa upande wake Mzee Hari Mdigo amesisitiza wazee hawako tayari kuona ardhi ya umma inakuwa ya mtu binafsi.
Mko tayari kuuza shikaya?
Hatutaki.
Hatutaki sisi mambo hayo. Ikiwa ni bwenyenye ambaye anaagizia watu, mfae bidii serikali, wale ambao kwamba mko mbele, jambo hili muwe nalo sana na mlipeleleze sana na mlifikirie sana, mliangalie na wale watu muwajue. Hatukatae hata pengine ukiwa mmewajua, mtakuja mseme kwamba asante wazee mlivyosema, hatutaki, tutauza sisi Warabai. Je, sisi wazee wa kaya, lakini tutauza sisi Warabai. Je, kaya ni ya Warabai na hatutaki. Tunataka rambirambi hizi zipatikane, kila mtu azijue na kila mtu akubali kwamba hatutaki kaya.
Kwa upande wake Mzee Omar Munga Chembe amedai huenda kukithiri kwa uharibifu wa misitu ni juhudi za makusudi kusambaratisha juhudi za kuhifadhi mila kupitia misitu hiyo.
Kwa hivyo ombi langu ambalo ninaomba, kuna serikali ya kaunti ya ugatuzi ya kwamba inasimamia hiyo, ina watu wa lands na kuna mipaka ambayo sisi wazee, hao wazee waliokuwa wametutangulia, iliweza kutengwa kwamba makaya na mashamba ya wenyewe. Kwa hivyo yule bwenyenye hiyo pesa ataka kumpatia nani? Maana sisi wazee wa kaya hatuko pamoja naye. Ni kweli wazee?
Kweli.
Hatuko pamoja na yeye kabisa. Kwa hivyo kama kuna baadhi ya watoto wetu wa Kirabai ambapo wameungana kwa tamaa zao za kujifanyisha matumbo yao, yeye si Mrabai halali.
Kauli hizi zinajiri huku wazee wa kaya wakilalamikia uharibifu wa misitu ya makaya manne ya eneo bunge la Rabai. Ali Vincent, Benvin.